Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. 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 Watu wengine wanashangaza sana, mambo wanatenda yanahuzunisha. Watu wengine wanashangaza, mambo wanatenda yanahuzunisha. Ukiwa hai hakuna msaada huyo mtu anaweza kukupa. Ukiwa mgonjwa hospitalini hawezi akaja kukuona wala kutoa fedha zikutoe huko zikushughulikie kwenye matibabu. Lakini ukifa.
Watatu twens. Eh? Ah, to bata magora eh. Wata iga.
Otabwata magoro okong'u.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV, Nkoro ya Mogusi. Anayeongea na wewe anaitwa Bro Dennis Onyamo na mwenzangu
Lady Nyaboke 254.
anaitwa Lady Nyaboke 254. Ingia kwenye channel yake ya YouTube utamuona. Kama hujamuona akifanya mengi, ingia pale, I tell you hutaboeka. Leo tuko hapa kwa maeneo ya Nyanchwa kule ambako kulikuwa na yule mzee ambaye alikuwa analala ndani ya choo na tukaweka clip I think the last 2 to 3 days ago.
Kabisa.
We thank God kwamba Mungu yeye anajibu maombi. Tuko hapa leo tutaka kuhamisha mzee na tunashukuru wote waliotazama, wote waliosema kwamba we need to help this mzee. Kuna dada mmoja nadhani kwamba lady ataeleza vizuri. Tuko hapa kwa sababu ya huyo dada na request yake kwamba huyu mzee apate kuwekwa mahala ambapo kwa afadhali kuliko huku ambako anakaa. Karibu Nyaboke.
Yep. Oh, guys, thank you, Mazee. You've been a blessing to us. Thank you for supporting us and thank you for having our back. So after tulipost the clip, they know there is a lady who came through mwenye aliniambia jina yake baki to unknown, but I do appreciate her.
Yes. Yeah. Aha.
Alinikola akaniuliza for now mzee ako wapi, nikamwambia he is there, still there mahali tulimwacha. So akaniambia what we'll do here for kitambo tungoje tuone vile hii kesi yake ita work out, venye watu watarespond, tumtafutie nyumba hata kama ni 2,000 for a month, akae pale apate mahali pa kulala, and then tutajua what next.
Yes. Yes. Aha.
So akaniambia niende nimtafutie nyumba, alinitumia 10,000, nikaenda nikamtafutia nyumba tu ndogo hivi, si nyumba ya pesa mingi, mnaelewa hii ni town, kupata nyumba ya nini pesa mingi.
Yeah. Yes.
So nikaenda nikatafuta nyumba ya 2,000 nikalipa jana, alafu nikanunua matresa Na blanketi, nimemtafutia kajiko sababu pale hakuna mahali ataenda kuwakisha moto.
Yeah. Yeah, sure.
Nimemtafutia kajiko na tumakaa kidogo, kaskari na tumafuta hivi, ka shopping kadogo, aingie pale anzie maisha.
Yeah.
So guys, if you are still watching this, we still need your help for this man.
That's fine. Yeah.
Hatujapata permanent solution yake.
Yeah, yes, exactly.
Pale tutampeleka mwezi moja ndio.
Yes.
What next?
Aha.
Anahitaji nguo ya kuvaa pale,
Kukula.
anahitaji kukula.
Yeah.
Alafu kitu mimi nimempenda ni moja, ni msee anajituma, anajua kushona viatu.
Yes.
Kwa hivyo tukapata mtu ajitolea ampe soles, mwingine amtafutie kaduka pale, tumwekee mahali pazuri pa kushona viatu, yani ataweza stock ndio hiyo namaanisha.
Aha. Yes. Na apate stock pia. Yeah.
Ataweza kujilea.
Aha.
Yeah.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, nataka nishukuru tena kwa wale ambao wanatazama kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV na kwa wale ambao wanashare clips zetu, kwa yule ambaye atakuwa na nia ya kusaidia apate kusaidia. We really appreciate and we are so humbled kama watoto wa Kisii kujaribu kumulika yale ambayo yako hapa kwetu yamefichika, kuyaweka peupe yapate watu wapate kuangalia. Na kama wewe ni mtazamaji wetu hujafika mara ambapo unaguzwa, naomba tu Mungu aliye juu apate kukuguza. In any case of ours ile ambayo tunaweka, tafadhali unyoshe mkono ili upate kusaidia watu wetu. Mungu anataka sisi tusaidie, tusaidiane. If we cannot be able to help, basi hata kanisa ile ambayo tunaenda tukitoa sadaka tukifanya nini itakuwa bure ikiwa kama majirani wetu wanateseka, watu wetu wanateseka, we don't help them. But in the church we are number one. Sisi ndo choir master, sisi ndo wazee wa church, sisi ndo the pillars of the church. But if we cannot practice this Christianity hapa hapa nyumbani, embe yote tunafanya kazi ya bure. So wacha tuwe kielelezo as we singers, as pastors, as the believers of Jesus Christ, tuwe kielelezo kizuri ili tupate kusaidia watu wetu kula ambako tunaweza.
Bure kabisa.
Each and every day tukifanya haya, I do feel kwamba there is those people ambao wanakuanga all the time against of what we do, au pia tunawachia tu
Matusi ni mengi.
tunawachia Mungu because Mungu ndiye anajua maisha ya kila mtu, na Mungu tukifanya mambo kama haya, tufanye ushetani ama vitu vingine, we are trying to practice Christianity na kusaidia watu wetu, lakini kuna wale ambao wanakuanga kwamba wana kipingamizi all the time, but we thank God kwamba Mungu kwa watu wote kuna yule ambaye anaguza mmoja, wawe wawili, wawe watatu, na sisi tunashukuru kusema kwamba Mungu upewe sifa kwa sababu hujawahi to let down.
Ukweli.
For now tutatoka hapa tumpeleke mzee kwa hiyo nyumba ya 2000. 2000 ni nyumba ambayo iko chini sana, na tunakaa maeneo ya Kisii Town ambapo life iko juu sana.
Kwanza Nyanchwa.
Nyanchwa, the place of Nyanchwa. Life iko juu sana, so kupata hiyo nyumba ni pesa kidogo, pesa kidogo, yani ni nyumba ambayo si nzuri sana. I believe kwamba huyu dada ameamua kutusongeza kutoka hatua moja hapa, tutoe hapa tupeleke kule kwingine, and I believe that kuna wale wengine ambao pia wanatazama, they can decide to contribute, wasema kwamba hapana, we need to buy clothes, we need to buy maybe food for him, we need to pay rent for almost maybe 5 months or 1 year or 2 years, 3 years. No, we need to take him from that place to another place, a better place. Tutaweza kushukuru. There is those two guys ambao walisema kwamba wako na mara ambapo mzee anaweza kukaa nyumbani. I told them walink up na sisi ili tupate kujua kwamba hii place inakaa wapi na ni msaada upi ambao tuta, yeah.
Tutapatanaje?
So if you are there still, if you want to say kwamba hapana, hapo mlimpeleka mtoe hapa mpeleke mahali fulani, and I've decided to cater for everything for his lifetime, tutaweza kushukuru. Whatever we do, we believe in Jesus Christ, because the clips we cover, we are not sure kama mtu atajitokeza, but Mungu amesimama na sisi kuhakikisha kwamba whatever we do iko accompanied ama iko packed up na Mungu, because we are changing the life of our people. May the Lord bless you.
Exactly.
Vitu ambazo tutatoa hapa ni chache na tutaacha zingine kwa sababu si safi, si nzuri, si vitu vya kuhamishwa.
Tuweze tukapeleka rental.
So yeah, so which means vile ambavyo tutaacha ni vingi na we need more to replace whatever we wanna live here. Na kuna vitu vingine unaweza beba kwenda rental ya mtu, mtu akasema hapana, I don't need that, hiyo takataka hapa. So there's a lot which we need to replace. So if you are there and you say that I can also stand with that old papa, tutaweza kushukuru sana.
Leo nimeweka clip ya yule mama wa Nyamira. I thank God yule shosha alikuwa analia. Mungu alijibu maombi. Kuna nyumba mbili, kuna nyumba moja yake na kuna nyumba nyingine ile ambayo imewekwa mapati, na pia kitu ambacho nilisahau kumention pale kwamba askari Sami atampatia wheelchair mpya ambayo najua kwamba itakuja very soon na ile nyumba inaisha. Nashukuru Mungu. So these cases, if you happen to see one of it and you see you are being touched, wewe fanya vile ambavyo unajua na Mungu aliye juu atakubariki. For now, tuandamane tu tumpeleke mzee kule ambako anatakikana kuwa makazi yake mapya, na najua kule pia wakazi watampokea apate kuwashonea viatu, tukingoja more and more people to come and support the life of this mzee.
Alafu tell our people, hatufungi mtu kuja kwa ground.
Yes.
Kuna yule mtu anakutusi, but on the other hand other people doesn't know what you go through until uone mtu huyu mtu ukikuja kumuona unasikia otenyabukone until you feel crying. But yule mwenye ako nje analia na kuambia labda mnakula pesa, ni stage manage, ni dramas. Guys, kama uko mbali, either uko US, uko Saudi, uko wapi na uwezi fika hapa, kitu niko sure kuna familia zao, unaweza ukatuma mtu ukiwa na support anaweza akaleta, tutashukuru.
Wanaweza kuja. Yeah, sure.
Yeah.
Yeah, nimesikia wasichana wale wengine more so from Saudi wanasema hapana, tukitumia pesa zingine tunatumiwa backdoor, everything tunatumiwa tunaweka hapa peupe. So sijui hiyo milango mingine ya nyuma inakuanga wapi, na mtu ambaye ametuma si kibofu, anataka kufuatilia jua kwamba pesa yake ilifika, ilifanya kazi. So ladies and those guys ambao you are against always what we do, we pray for you. Mungu awasaidie, Mungu awainue na msiwahi pata shida. Kwa sababu mkipata shida mtajua whatever we were doing. So wache tuwaombee tu, Mungu tu awabariki na msione shida katika miji yenu, because if you get a problem you will understand one day ni nini ambacho tumekuwa tukifanya.
Exactly.
Mungu awabariki. For now tuandamane tu kidogo, tupeleke mzee, alafu kisha baadaye tuende kazi zingine.
Thank you. Kabisa.
Nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. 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 Watu wengine wanashangaza sana, mambo wanatenda yanahuzunisha. Watu wengine wanashangaza, mambo wanatenda yanahuzunisha. Ukiwa hai hakuna msaada, huyo mtu anaweza kukupa. Ukiwa mgonjwa hospitalini, hawezi akaja kukuona wala kutoa fedha zikutoe huko zikushughulikie kwenye matibabu. Lakini ukifa utashangaa, gharama yote anachukua. Jeneza zuri, mazishi ya nguvu, na jamii yako inabaki kwa tabu. Mbona usinisaidie kama ningali hai? Mbona usinisaidie kama ninapumua? Nisaidie kama unaniona, usingoje nife.
anatenda mema. Anawadanganya umati mkubwa akisema nilikuwa mzuri, wakati nimekufa nimekuwa mzuri. Hapo awali hukunipenda, bili ya hospitalini hukuja kuilipa. Nimekufa jeneza umekuja ukatengeneza jeneza la nguvu, mazishi ya nguvu, lakini sitaona. Nimegundua hiyo ni njama wanatumia ili kesho wakuje warudi kwa mjane, wakuje na kakoti na sukari nusu kilo, kumbe ni mbinu anataka mjane. Mbona usinisaidie kama ningali hai? Nisaidie posta kama ningali hai. Nisaidie baba kama ningali hai. Nisaidie rafiki kama ningali hai. Nisaidie kama ningali hai. Usingoje nife uje kunisaidia. Usingoje nife uje kunisaidia. Nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. Wewe nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. We kaka yangu, kuwa mzuri, tenda mazuri ukiwa hai. Ndugu yangu, tenda mazuri, sifu mwingine akiwa na kuona. Usiwe na tabia ya kusema mtu eti ni mzuri kama amekufa. Mazishi mutakuja, mengi mutasema, lakini marehemu hataona. Mkimaliza mazishi munatawanyika, watoto ni tabu, shida tupu. Mke wangu ni mjane, hana kitu, kila kitu amenyang'anywa. Nisaidie kama unaniona, nisaidie kama unaniona, sema uzuri wangu kama unaniona, sema uzuri wangu kama unaniona. Usingoje nife uje kunisaidia, usingoje nife uje kunisaidia. Nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. Nisaidie kama unaniona, usingoje nife uje kunisaidia. Watu wengine wanashangaza sana. Hata ukiwa hai, mweleze ninunulie chakula, hawezi akakununulia. Hata soda peke yake, ama nibebe ndani ya gari yako, anakataa. Lakini ukifa, utamuona siku hiyo na magari makubwa, mchango kibao. Lakini sio hivyo. Siku mbili tatu, mambo yamegeuka. Kumbe alikuwa anafanya hivyo amfurahishe mke wako, alafu arudi nyuma baadaye. Kwa hivyo nisaidieni wapendwa, ama wasaidie wengine kama bado mnawaona. Usingoje wakati amekufa ukuje kumsaidia. Haleluya.
Beats on the beats.
Asante, asante. Asante, asante. Asante Yesu, asante. Asante, asante. Oh, asante, asante. Asante, asante. Oh, asante Yesu, asante. Asante, asante. Umekuwa mwema kwangu. Asante, asante. Umekuwa mwaminifu. Asante, asante. Umekuwa kimbilio. Asante,
Mungu uhimidiwe milele na milele. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa. Wewe ni wa ajabu, asante Mungu. Wewe ni wa kutisha, asante Mungu. Wewe ni wa kudumu, asante Mungu. Watetea wanyonge, haya ni matendo yako makubwa. Nimeamini. Asante Mungu. Kuna yale mengi umeyatenda ambayo hatungeweza kutokana na nguvu zetu, pesa zetu hatungeyaweza, lakini tulipoliita jina lako wewe uliyakamilisha. Wewe Mungu, asante, asante, yeah. Nasema asante Baba, asante Mungu, asante, asante, asante Mungu. Tumekosa maneno ya haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, machozi yetu toka, asante Mungu, machozi yanitoka, asante Mungu, kwa matendo umetenda. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu. Tulipoona matatizo yametuzidi, tukaona tumefika mwisho. Ulikuwa mwanzo wako kutuosha, kutuvisha, kuturejeshea afya zetu. Wale ambao hawakuwa na nyumba, tumeona Mungu ukiwapa, tunasema asante. Asante Mungu, asante Mungu, haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, Mungu unayeishi, asante Mungu, ulikuja mwenyewe, asante Mungu, umetimiza lengo. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, asante Mungu, Mfalme wa wafalme. Asante Mungu, asante Mungu, wewe Mungu, asante Mungu, wewe Baba, haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, unawakumbuka wanyonge, asante Mungu, unawapanguza machozi, asante Mungu, unawatembelea yatima, haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, wale waliotengwa, asante Mungu, waliokataliwa, asante Mungu, wale wanaonewa Mungu, haya ni matendo yako makubwa. Baba, asante Mungu, yeah, hallelujah. Utakumbukwa wewe, utakumbukwa
Utakumbukwa, kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Utakumbukwa wewe, utakumbukwa
Utakumbukwa, kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Hiyo injili unahubiri, sijali
Utakumbukwa, kwa yale mema
Kwa pasta, usijali,
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
utakumbukwa wewe.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Oh. Endelea kutenda mema.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Endelea mbele, usirudi nyuma.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Ipo siku utakumbukwa. Utakumbukwa wewe muimbaji.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Utakumbukwa wewe shemasi.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Haleluya. Utakumbukwa wewe
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
kama yule Dorikasi alikumbukwa na wajane mayatima.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Kwa matendo mazuri alimfufua Dorikasi.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Utakumbukwa, utakumbukwa wewe, utakumbukwa.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Hayo machozi unayolia sana sana, maombi unayoomba wewe, utakumbukwa wewe.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Oh, utakumbukwa, utakumbukwa, utakumbukwa.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya.
Mpendwa wangu unayenisikiliza au unausikiliza ujumbe wa wimbo huu,
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
ningependa nikueleze ya kwamba kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukitoa huduma zako na wala hakuna mtu ashawahi kukutia moyo wala kusema unafanya jambo zuri.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Lakini huenda wasije wakakukumbuka sasa, huenda wasikutambue sasa.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Pengine wewe unafanya kazi ofisini na umefanya kwa miaka mingi, hakuna mtu ashawahi kukutia moyo.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Pengine unafanya kazi ya utumishi kanisani, pengine wewe ni mchungaji, pengine wewe ni shemasi.
Kero monta seseniwe na mange mogokwa na basani. Kero monta seseniwe na mange mogokwa na basani. Momo gengera, momoita, momo gengera, momoita. Timomo tindeka basani. Na momo tindeka goika aseboke. Tigangwechanda, tigangwechanda inwe, tigangwechanda kurwana na Nyasaye. Tigangwechanda, tigangwechanda inwe, tigangwechanda kurwana na Nyasaye.
Chanda tigangwechanda inwe tigangwechanda kurwana na Nyasaye. Amang'ena mokonduta amang'ena ya nigo ngoyachora ngagachere nyumba. Amagena ya mokonduta amagena ya rero namanyire nigo nkwebacha. Namontindeka munekemeri mambi na mambiende goika nseboke. Namonache muno mote mambi na mambiende goika nseboke. Hamani na Modekai, Modekai ulingo Muyahudi. Hamani akarosio musaraba egera nyareko mubamba Modekai. Omusaraba orioga onjoka ukaboyoye. Omubisa tegerera kerogo kunya ngoro tokunye ntambe nabera onjoki ebe yago. Tigagwechanda, tigagwechanda inwe, tigagwechanda kurwana na Nyasaye. Tigagwechanda, tigagwechanda inwe, tigagwechanda kurwana na Nyasaye. Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
Wajani wa Nyasaye asobogima bwane, asobogima bwane Wajani,
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
oh wajani, oh asobogima bwane, asobogima bwane, asobogima bwane
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
nigobonge nyanja,
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja. Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
Chinsemo chonzi, korubosi busuiriani, nigobonge nyanja wajani wa Nyasaye,
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
nigobonge nyanja, nigobonge nyanja, wajani wa Nyasaye,
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
Wajani wa Nyasaye nigobonge nyanja, asobogima bwane, nigongorendwa, nigongorendwa, oh,
Wajani waya nigobonge nyanja, wajani waya nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja, asobogima bwane nigobonge nyanja.
nigobonge nyanja, wajani wa Nyasaye, asobogima bwane, asobogima bwane.
Papa Juma, Gilbert Juma ndani ya Ngaza Studios. Hallelujah.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
Mwamogusii tunatamba, kazi yetu inaonekana, kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
Mwamogusii tunatamba, kazi yetu inaonekana, kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka Nzuri, pengine kwa harusi, pengine kwa matanga, tafuta Mwamogusii. Kazi yao ni nzuri, imejulikana. Marekani wanatamba, Kisii yote inawajua. Mwamogusii tunajulikana sana, tunawajali wale walio chini, tunawajali waliofanikiwa. Mwamogusii hatubagui sisi, tunafika kila mahali, vijijini hata mijini, kwa masikini tunaingia, kwenye mabonde hatubanduki. Mwamogusii tunatamba, Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
Mwamogusii tunatamba, kazi yetu inaonekana, kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka kurekodi muziki, tafuta Mwamogusii. Pengine una kwaya, tafuta Mwamogusii. Harusi yako, tafuta Mwamogusii. Kwa kazi nzuri, tafuta Mwamogusii. Yo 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 yo. Mwamogusii tuko mbele daima yoyo. Mwamogusii tuko mbele ae ae. Mwamogusii tunatamba, Mwamogusii tunatamba. Pongezi kwa Pro Dennis Onyamo kwa kazi nzuri umefanya, Mungu akubariki. Sio wote wenye moyo kama wako, nimeona matendo yako umetenda. Walio chini sasa wameinuka, waliokataliwa umewafanya wanapendwa. Mungu abariki kazi ya mikono yako mpendwa yoyo.
Let's team up together to help our people in Kisii who are in need. Na day by day or day in day out, tuko katika mashinani, vijijini, vijorojoroni kuhakikisha kwamba watu wetu wale ambao wako chini kabisa na hawajiwezi wamepata msaada kwa yeyote yule ambaye ataweza kusaidia. I know not all the cases ambazo zinapata msaada, but the good thing with us is that we have done our part, na Mungu anafurahia whatever we try to cover. And I know even if they don't get any help, I know kuna wale ambao wanawapigia na kuwa encourage. Huo ndo moyo wetu sisi tunao kusema kwamba let's cover, mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. For now, wacha tupeleke mzee ndani uone hiyo nyumba ambayo anakaa.
Wanapendwa. Mungu abariki kazi ya mikono yako mpendwa yoyo.
Mwamogusii, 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 Mwamogusii.
Ndo burangeti burangeti
Mwamogusii yo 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 yo, Mwamogusii, Mwamogusii yo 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 yo, tuko mbele. Mwamogusii yo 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 yo, tuko mbele.
Tumefika hapa, niliwaambia si eti ni nyumba nyingine kubwa, ni kanyumba kadogo kama mabati kulingana na ile pesa mfuko yetu, kulingana na mfuko yetu vile ilikuwa. Tumenunulia kama mattress hapa, tumenunua na blanketi, at least atalala mahali pazuri. Nimemfanyia na ka shopping hapa. Tumenunulia mayai, unga, mkate, sabuni. Na jana nilikuwa nimefanya ka shopping kidogo, nikamnunulia sukari, nimenunulia katishu, nimenunulia chumvi, mafuta ya mboga. At least asukume sukume maisha aone vile kutaenda. But ni vile tulisema hatujapata permanent solution for this mzee. Hatujapata permanent solution. Na kuna mwingine alikuwa anauliza bibi yake alienda wapi. Vile niliongea na yeye aliambia bibi yake alikufa, so akabaki hana bibi, lakini ako na yule mmoja anamsaidianga. Mkiangalia huyu mzee mguu ni mlemavu, hawezi akatembea, so lazima akuwe na mtu wa kumsaidia. Guys, help us. This is not a permanent. Tumelipa huu mwezi, next month tutafanya aje? Hana nguo ya kuvaa, tumtafutie vile tunaweza tukamsaidia. For this far, the lady who sent me, at least umeona pesa yako imefanya kazi na nimeshukuru sana. Wacha Mungu awabariki. Thank you.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Bara Kigosingokora eba bominto karo mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia amatanga mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mwarachindege buna chikogenda igoro nko bare namba yaye yesimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo Usati mwamogusi bona television TV mwawochi obuya nande mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire power nobira agekete kwanyire Paulo igotete abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.